Karibu sana mfuatiliaji wa 69 Media Pro, ni kujuze update zote na tulikujuza kuhusiana na tukio lilomkuta Barnaba Classic, msanii wa Bongo Flava, ikiwa ni baada ya studio yake kuweza kupata hitilafu na kuungua moto. Sasa moja kati ya wasanii wa Bongo Movie kutoka hapa nchini Tanzania, Rammy Galis, ameweza kuzungumza na kuwataka wasanii kuweza kumchangia Barnaba pesa kwa ajili ya studio iweze kurudi. Rammy Galis aliandika maneno haya kwenye ukurasa wa Instagram: kupoteza studio kwa moto sio jambo dogo, ni maumivu makubwa kuona matokeo ya jasho, muda na ndoto ulizojenga kwa miaka yakikumbwa na janga kama hili. Wanasema mwanaume analia mara chache, hivyo ukimuona mwanaume analia ujue ameumizwa kwa kiwango ambacho maneno hayawezi kueleza. Kwa niaba yangu ningependa kutoa wito kwa umoja wa wasanii, marafiki na wadau mbalimbali, tuungane katika kipindi hiki kigumu. Kila mmoja kwa nafasi yake atoe mchango wowote unaowezekana kama ishara ya upendo, mshikamano, kusimama pamoja na mwenzetu. Leo ni Barnaba, kesho inaweza kuwa yoyote kati yetu. Pole sana ndugu yangu, tunaamini Mungu atakupa nguvu ya kusimama tena na kujenga upya kwa mafanikio makubwa zaidi. Aliandika hivyo Rammy Galis. Pia turejee baada ya moja kati ya wasanii kutoka High Table Sound kuzungumza, Bamboy Tizi amefunguka kuwa thamani ya vifaa vilivyoungua kwenye studio ya Barnaba Classic vinaweza kufika milioni 70. Pia zimepita wiki 2 tu toka studio hiyo kuboreshwa. Hiyo ndo update ambayo nimeamua kujuza hapa kuhusiana na studio hiyo ya Barnaba Classic ambayo imeungua na kuweza kupoteza baadhi ya vifaa na vitu vingine kama hivyo. Mimi hapa ni Sambaby, endelea kutufuatilia, comment, like na kushare, subscribe to channel yetu na kuwa na tisha kinyamwezi zaidi.